Kanyaga twende, siku zisonge, ndo tunavyoishi sisi. Shida na dhiki tunaishi nazo tena kibishi.
Yaani mwanangu wewe kila siku mtu wa makasiriko tu. Eh? Yaani kila kukicha wewe ni makasiriko. Sijawahi kukutana na wewe tukatulia kama hivi ukaniambia huna session yoyote.
Achana nayo mwanangu. Achana nayo, ashapita. Achana nayo.
Sasa mwanangu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Juzi bwana katika harakati zangu. Sawa. Nimekutana na ndugu yako Peti.
Nani? Peti.
Nimekuta anahangaika mwenyewe, anatumia nguvu kubwa sana kumtongoza Babla. Sio unaelewa? Anajimwamba fai kabisa kwamba oh, mimi si kimeenda kimerudi, si nitakununulia bajaji kama unavyomjua yule bwana. Baskeli tu hata ya tairi moja ile ya maonyesho ana. Anaambia baba atanunulia bajaji kweli? Nikatokea babako. Nikampetipeti bibie nini? Nikamuuliza shida nini? Bibie ananiambia huyu simuelewi. Naona anaongea vitu sivielewi hapa. Kama mtu ambaye anatangaza sehemu ambayo haijui anapoenda. Unajua zile? Mimi babako acha aanze kulalamika. Kimeenda kama unavyomjua. Kama vile mlinzi au ile jibu ambalo namna gani? Kwenye tukio apige kelele, watu wakishaondoka ndo wanabweka. Mimi nikatembea zangu. Kwa hiyo ndugu yako anateseka. Alafu yule bato na mimi hawezi, anafeli sasa.
Au unaongea kweli au sababu jamaa yupo hapa?
Kwani nataka kiwepo ndo nini sasa? Kwa yule yeye hayawezi. Ameumbuka juzi. Baba anasema mimi chuma changu hiki hapa. Ananipa mitano tena. Si umeelewa?
Mtoto haelewi, mtoto haelewi. Babu, nisikize nikwambie bro, usichokijua sasa, yule manzi yule, nipe muda tu mwanangu. Hayo mambo yote yanakuwa fresh. Yaani yule mtoto anakuwa hapa.
Oya babu. Oya. Kama nilivyokuambia. Sawa. Mwanao juzi kadhalilika. Eti muda mfupi mtoto anakuwa hapa. Huyu hawezi. Yaani huyu mtoto mdogo. Yaani mwanangu wewe ni mtoto mdogo.
Jeradi, usichokijua.
Hebu nielekeze.
Jeradi, nisikilize nikwambie, usichokijua sasa, yule manzi yako yeye mwenyewe alikuwa kaishiwa confidence kabisa kwangu. Yaani usingewahi pale. Babu, yaani ungekuta manyoya kaliwa. Shamaliza.
Wewe tulia wewe, eti nishachinja nishamaliza. Kila rahisi kabisa. Kama unaweza fresh.
Ndio ninavyokuambia.
Kama unaweza fresh.
Sasa bro nikwambie. Umeona mimi?
Ndio nakuona.
Mimi mtu poa sana, mpole sana.
Nakuona ndio.
Lakini nikibadilika na kuwa mnyama kinoma yani.
Aya, badilika basi.
Yaani ndio nakwambia nakuwa mnyama kinoma.
Badilika sasa, badilika. Wewe nini, acha kujiproud.
Yaani nakuwa mnyama kinoma.
Hata kama ningechelewa usingefanya chochote na uwezo gani bwana wewe PT mtoto mdogo.
Eti nisingefanya chochote.
PT, yani mtu wangu mimi uchinje uwe. Wewe mtoto mdogo nishakwambia. Yaani huyawezi.
Kwa siwezi.
Huyawezi.
Siwezi.
Huyawezi.
Poa, mimi nataka bato na wewe.
Au sio? Basi fresh. Wewe tupishe.
Fresh ndio nataka bato na wewe.
Sikiliza, sikilizeni.
Babu, tupishe mwanangu, sisi tuna kikao.
Peti. Peti, we mdogo wangu.
Vipi wewe?
Hawa watalia hawa.
Tupishe baridi, tupishe babu.
Yaani huu mwaka nyie mtalia.
Fresh.
Mdogo wangu fungulia zipu.
Yaani mtaona nitakavyowafanya.
Fresh babu.
Wewe na yule manzi yako wote.
Au sio? Baridi babu.
Sasa hivi mimi nakupenda wewe na huyo manzi yako.
Au sio? Au sio? Baridi kaka. Tawile. Karibu kwenye ulingo.
Eti tawile.
Ndio nachokijua yeye, lakini kwenye mifumo yangu hayawezi.
Bro, tasomana mida.
Bali mdogo wangu.
Babu, unaagaga sana vipi?
Chana wewe mshamba wewe. Mimi sijakuaga wewe, mimi nimemwaga yule.
Nenda basi.
Ndio nakwambia sijakuaga wewe, nimemwaga yule.
Tuna kikao mwanetu lakini.
Ah, ndio hivyo mimi mwenyewe nakwambia.
Baba makasiriko.
Yaani sijakuaga wewe, nimemwaga huyu hapa mwanangu.
Fresh babangu.
Mimi siwezi nikaongea na wewe.
Haina noma. Au sio?
Babla miaka 5.
Makasiriko babako, unaona?
Mola niombe radhi, labda nazi nimetia kwenye supu kisu cha.
Eva dadangu,
Niambie.
unajua babu kanifanyia jambo gani?
Kakufanyia nini tena?
Nilikuwa sikuamini ukija kuniambia. Safari nimeshuhudia. Babu kaamua kudhihirisha, kama kunionyesha dhahir shahir kama anafanya, ila takufanya na kijua. Niache niliweke wazi, tulolificha baina ya mimi na baba Sarafina.
Chebi, vitu kama hivi sio vya kuchukulia hasira. Sijui unanielewa? Lile tukio limetokea, wewe pia ukiwemo. Utakaposema umchome Bobo na Rubaba, na wewe pia utajichoma.
Na hivyo mimi nampenda Bobo.
Sasa sikia, si unaniamini mimi? Si unaniamini?
Najua kama Bobo unampenda, lakini utakavyoenda kumchoma Bobo atakapofungwa, hayo mapenzi yenu mtayafurahia?
Haiwezekani.
Sisi tudili na Jaki. Lakini utakavyoenda kumchoma Bobo atakapofungwa, hayo mapenzi yenu mtayafurahia?
Bora nikae kwenye matatizo ila niwe nimelipiza na mimi. Naumia. Inauma.
Sasa nawe utajiingiza kwenye matatizo rafiki yangu. Naomba tuachane kwanza na Bobo na hilo swala usiliongelee kabisa. Yaani usiliongelee hilo swala maana na wewe mwenyewe utajipoteza. Ninachokuomba tudili na Jaki. Kilichobakia sasa hivi kudili na Jaki. Kwa hiyo hutaki kuniamini mimi? Hutaki kuniamini mimi Chabi?
Sio sikuamini Daeva, mimi nampenda Bobo.
Unampenda sasa. Haya sasa kama hivyo unampenda Bobo, utakapompeleka na nili huko utakapoenda kumchomesha huyo Bobo utampata tena?
Bora tusionane, bora tusionane kwa sababu nikimwona ndo nitakuwa nazidi kuumia.
Utaenda kumpoteza huko. Mimi kwa hilo sijakushauri Chabi.
Bora niseme.
Chabi. Si unaniamini mimi rafiki yangu? Si unaniamini?
Ndiyo nakuamini.
Sasa basi, hilo swala naomba ukae nalo kimya, usimwambie mtu wowote. Najua kabisa utakapoenda kuliongea hilo swala kituo cha polisi na wewe mwenyewe utajipoteza. Yaani utajipoteza. Sio useme labda utamchoma Rubaba, utamchoma Bobo peke yao, na wewe mwenyewe utajichoma pia. Sasa mimi na suluhisho moja. Achana sijui na Bobo sijui na nani kwenda kumchoma. Tudili na Jaki.
Kweli.
Tudili na Jaki, Jaki mpaka yani mpaka atanyooka.
Basi nimekuelewa. Asante.
Usilie sasa.
Sawa, nimekuelewa.
Siku zisonge ndo kina sisi, yeah. Mamwera mamruki tunaishi nao na tuko busy tu. Kwatu hatokei raisi, hatokei waziri, asifa mbaya tundu pana stahiri, wanapita pachafu yani level za chini ndo natokea mimi, yeah. Panaitwa Swahilini, panaitwa Swahilini, yeah. Hakuna ninachomiliki, mara yana hizi pisi.
Nashukuru kukukuta hapa. Yaani tena nashukuru sana. Ya Mungu wangu asante sana. Bora nimekukuta hapa. Baba, naomba mguu wako mguu wangu. Twende ukanionyeshe kwa mwanamke wa Bobo. Sasa hivi sitaki story nyingi, sitaki hadithi nyingi. Naomba tuondoke twende ukanionyeshe anakaa Bobo. Tena sasa hivi yani muda huu unaongea naomba unifanye nini? Unipeleke kwa huyo mwanamke wake. La sivyo nitadili na wewe. Yaani sitaki story nyingi. Sio hamda, sio ahau.
Mbona mimi sikuelewi?
Rubaba, naomba tutoke unipeleke kwa mwanamke wa Bobo. Sasa hivi sitaki story nyingi. Rubaba, hey, una kigugumizi? Una kigumizi eh?
Nisikize. Kuhusu Bobo, huyo Bobo mkiana.
Una kigumizi? Kabla sijakuchoma choma visu, naomba kanipeleke kwa huyo mwanamke wake. Haraka. Unamfichia? Mara mwenzio unamfichia, si ndio?
Nisikize tena.
Nakwambia unamfichia, eh? Unamfichia. Naomba unipeleke kwa huyo mwanamke wake. Yaani sasa hivi kabla sijakuharibu.
Jaki. Nisikilize.
Una kigugumizi ghafla. Ghafla kigugumizi.
Kuhusu Bobo.
Naomba unipeleke. Kabla mambo hayajawa mengi. Kabla sijamwaga damu yako, naomba unipeleke. Nimekwambia naomba ukanipeleke. Rubaba, naomba ukanipeleke. Yaani sitaki kabisa kukusikiliza.
Nisikize basi.
Naomba sitaki kabisa
Nenda kamwangalie basi hata kwa Chabi.
kwa Chabi eh? Ndio alikokuambia yuko kwa mke wake huyo hai.
Na hisi ndio atakuwepo huko.
Ndio unahisi? Ndio unahisi. Sawa. Nisipomkuta, yani nikimkosa huko nakurudia asante.
Bobo, Bobo, Bobo. Bobo shauri zake Bobo.
Kanyaga twende.
Ah, Eva, mambo
Poa vipi?
fresh, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Da, kama kawa. Samahani sana kama hutojali. Mimi nilikuwa nataka labda nikushauri tu kama dada yangu au rafiki yangu. Kwa nini usijaribu kufikiria kutafuta mtu sahihi? Yaani inamaanisha ukatafuta mwanaume sahihi kwenye maisha yako, akakupenda, akakuheshimu, akakujali, akakupa thamani kama mwanamke wake ambaye anakupenda, anakuhudumia na kukufanyia mahitaji yote, kuliko kuwa na yule mpuuzi ambaye haelewi nini maana ya mapenzi, eh?
Haelewi thamani ya mwanamke. Kila siku wewe unamfumania rafiki yangu. Kila siku unamkuta na msichana huyu, kila siku unamkuta na msichana huyu. Eh? Wewe huoni kama unajifedhehesha mtaani? Wewe ni mwanamke ambaye mwenye heshima zako hapa mtaani. Mnakuja mnapigana huko kwa sababu ya wanaume. Eh? Mtu hakupendi, hakuheshimu, hana upendo wa kweli na wewe. Yupo yupo tu, anakuchukulia poa tu kwenye maisha yake. Anachoendekeza yeye ni ublazameni kwamba anapita na wewe, anapita na mtu mwingine, anapita na mtu mwingine, yaani anawafanya kama uchafu. Eh? Kweli mtoto wa kike na wewe unakubali hili, unaliona kabisa, hufikirii mara mbili. Eh? Hivyo kwenye akili yako wewe hufikirii kweli? Yaani mimi nilikuwa nataka nikushauri kitu kizuri tu. Na kuomba kama dada yangu kipenzi, kama rafiki yangu, tafuta mtu sahihi kwenye maisha yako. Eh? Achana na mambo hayo. Alafu pia kufuatilia mambo ya watu sio vizuri. Okay, siku ile nimekukuta pale unapambana na mnapigana sio na yule mpuuzi kibonge na yule mwanamke wake. Kwa mfano nisingekwepo, wangekushambulia, wangekuumiza na kesi ilikuwa sio yako. Eh? Umeingilia kesi ya mtu mwingine. Achana na hayo mambo, tafuteni watu sahihi kwenye maisha yenu. Mnaishije hivyo? Wanawake wazima mnajifedhehesha. Mimi sijapenda yaani sijapenda kabisa, yani sijapenda kiukweli. Yaani sijapenda Eva. Hem, jaribu kubadilika basi. Umemwona yule mpuuzi mwenzako, yule rafiki yako? Nimemfukuza pale nyumbani. Nimemwambia akakae kwa baba mdogo huko, sitaki hata kumuona pale. Kwa sababu ya mambo anayoyafanya, anifedhehesha mimi kaka yake. Mtu mmoja mnashare. Yaani mnashare bwana mtu na rafiki yake kweli. Ah, Eva.
Umemaliza?
Mimi sijamaliza, mimi na wewe tunaongea hapa. Yaani nitamaliza pale ambapo tutakapoelewana mimi na wewe.
Basi sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo kweli unaniahidi kwamba utakaa, utatulia, utatafuta mtu sahihi kwenye maisha yako, mambo yataenda.
Nitalifanyia kazi.
Au usiniambie utalifanyia kazi. Yaani unaniambia tena nitalifanyia kazi, umelielewa? Hivyo unajisikia wewe unachoongea kweli wewe? Eh? Mtu anakutesa, mtu kila siku anakuchiti na wanawake hao, wanawake hao, wanawake hao. Afu unasema eti oh nitalifanyia kazi. Wewe uko makini kweli na ninachoongea hapa, unanisikia rafiki yangu? Sasa nisikilize nikwambie. Nisikilize kwa makini. Eva, nikibadilika unanijua na kuwa mtu mbaya kiasi gani. Kuheshimu sasa hivi na kuita mpaka dada yangu. Nimeacha kuita ile jina la kipuuzi sina nyama. Nimeachana nalo kabisa. Sasa nakuahidi, endapo usipobadilika, nikawaona mnaendelea na upuuzi wenu, upumbavu wenu. Eti napita vichochoroni na wakuta eti mmekaa sijui na huyu na Bobo sijui nani nani nani. I swear, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, na wakanda siwapigi na bakola, na wapiga na mkanda wangu. Yaani huu mkanda huu na wachapa na wakanda vibaya. Kwa sababu mtakuwa sio waelewa. Mnaishije hivyo? Mnawapaje watu CV za kijinga? Badilikini nyewe wanawake. Msijifedheheshe. Eva vipi wewe mwanamke mzuri lakini unakuwa kama mjitambui rafiki yangu. Mimi sizitaki hizo, sitaki tena kusikia hizo habari. Tutagombana.
Sawa.
Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndio.
Mkikaa na mimi kama watu kweli tunaongea vizuri tu hapa fresh, ndio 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 kama watu kweli. Afu baadaye tena mnakuja kurudia yale yale. Bobo, Jeladi, kazi mnayo kwa baba zenu.
Si kingine mi sina, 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 ndo maana langu jina, jina, jina. Mfalume Kijora, mfalume Kijora, mi mfalume Kijora, mfalume Kijora, mi mfalume Kijora, mfalume Kijora, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Cha mtu uliona mtu, chuma uliona kutu, na kama la kusia taketi kwa Mola nyuma.
Asante nimekukuta. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu sana nikujue kwako. Wewe mtoto mdogo sijua kuna kucha saa ngapi, kuna zama saa ngapi.
Mimi unataka mumeo?
Namtaka mume wangu. Namtaka mume wangu. Dada, samahani na kuheshimu, namtaka mume wangu. Maana una mtoto yaani unanipanda kichwani. Namtaka mume wangu.
Unamtaka mume wako?
Na nikusome hivi una akili timamu, unakisikia unachokiongea?
Subiri basi nikakuamshie maana amelala. Kwani jana ulimwacha wapi? Basi nikamshie mume wako maana amelala.
Namtaka hivi unajitambua mtoto? Una akili timamu?
Anajihisi vibaya amelala. Si unamtaka mume wako?
Una akili timamu? Namtaka mume wangu.
Omba simu hapo. Toka hapo jana.
MC, mambo
Poa, ni aje?
safi. Samahani, najua nakupotezea muda na anihusu, lakini kitendo ulichomfanyia rafiki yangu sio kitu kizuri. Kumfezesha mbele ya mpenzi wake, kuongea maneno ambayo wewe mwenyewe unaona kwako ni sahihi, kumdhalilisha kwa mwanamke sio kitu kizuri. Nikiwa kama rafiki yake nimeumia sana.
Wewe kama nani? Polisi, jaji?
Nahisi hujanisikia vizuri. Narudia, rafiki yangu mbele ya mpenzi wake unamfezesha, ulikuwa unategemea nini au matokeo yako yalikuwa ni nini? Hivi unahisi ni sahihi unachokifanya? Kama mwanamke hakutaki si basi, kuna haja gani ya kumgandaganda na kumfosi? Kwani ni lazima?
Okay, sawa. Sasa ipo hivi. Umeona yule rafiki yako yule? Atake asitake, yule atakuwa wangu. Anikubali asinikubali, yule atakuwa wangu. Yaani atakubali tu kuwa na mimi. Nitafanya kila njia ambayo wewe unaijua. Nitaenda kwa mganga, nitaenda kwa mapadri, nitaenda kwa mashehe, watu wote unaowajua wewe. Ila yule atabaki kuwa wa kwangu. Nitatumia nguvu, nitatumia vyombo vya dola, atakuwa wa kwangu tu. Na halipingiki hilo. Hilo halipingiki kabisa. Full stop.
Kweli unanichekesha hivyo nakisikia unachokiongea. Kwa mapadri, kwa waganga na kwa kumdhalilisha. Kwa hiyo uhuni wako unaita kwenye jamii. Fanya unavyofanya, ila jua serikali mkono wake ni mrefu. Hiki unachopita pita hivi, ipo siku utakamatwa. Kwa sababu sio vizuri kwanza mwanamke kunyanyaswa wapi na wapi umeona. Akienda pale mbele akakushtaki au akaenda polisi, utashindwa. Na huo uhuni wako wote utaisha.
Kwa hiyo wewe umeiona serikali ndio yenye maana, au unaweza ukaja ukanitisha mimi kupitia hiyo serikali, sijui polisi? Eh? Kwa hiyo nyewe mnakimbilia polisi sasa hivi. Sasa nisikilize nikwambie, wewe na polisi wako na sijui na serikali yako. Leo hii wewe iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha barabarani kuniambia mambo ya kipuuzi kama hayo. Yaani upumbavu wako sitaki tena kuusikia. Endapo ukirudia kunisimamisha barabarani kama hivi, ukawa unaongea maneno yako ya kipumbavu, nitakufanya kitu kibaya. Yaani nitakufanya kitu kibaya ambacho haujawahi kufanywa kitu kibaya. Ushawahi kwenda Buguruni? Baa za Buguruni zile.
Sijawahi. Sijawahi.
Ehe, kwa mfano unafika pale Buguruni pale, unatafuta network na simu yako. Unakosea sasa, unaingia choo cha kiume. Ndio utakuwa umefanya hivyo, kuingia choo cha kiume.
Samahani, sijakwambia tuanze kubishana na kutambishana. Sijataka yote hayo. Ila kama mwanamke nimejisikia vibaya. Yule ni rafiki yangu, ndio maana nimekuja kufikishia ujumbe. Sijui bado ujitapetape sijui wapi, hayanihusu.
Wewe endelea hivyo hivyo kujisikia vibaya, afu utakanyaga tu, utauona huu moto.
Nimemaliza.
Taketi kwa Mola niombe radhi, labda nazi nimetia kwenye supu, kisu changu hakikati butu, na kama nakosea mabaya nanirudia mwenyewe. Hakuna ninachomiliki mara yana hizi pisi, kingine mimi sina, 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 ndo maana langu jina, jina, jina. MFALME Kijora, MFALME Kijora, mi MFALME Kijora, MFALME Kijora, mi MFALME Kijora.
Kaka vipi?
Au usiniambie vipi bwana. Unaniambia vipi vipi vipi? Vipi mwanzo wa ugomvi unaniweza?
Kwani shida nini? Mbona sikuelewi?
Okay, vipi mwanzo wa ugomvi unaniweza?
Nini kwani?
Hebu nisikize nikwambie baba. Tena nisikize kwa makini. Ile siku ile nimemheshimu tu yule jamaa wako anaongea ongea maneno ya kipumbavu, anajiona shujaa sana. Akatamba pale nikakuchukulia poa tu, mambo yakaenda. Sasa hapa upo kwenye himaya yangu mimi. Yaani huu mimi ndo mtaa wangu na mimi ndo icon hapa. Yaani nina uwezo wa kufanya kitu chochote. Yaani kitu chochote kwa muda wowote.
Kwani shida nini?
Nisikilize, nisikilize. Sitaki nikuzuru, sitaki nikufanye kitu chochote kibaya. Wewe unajua mimi nahitaji nini kwako. Unajua kabisa mimi nahitaji nini kwako. Unajua fika na kupenda na kuhitaji. Na mimi nahitaji kuwa na wewe. Sasa unaponiletea ugumu kauzibe, mimi ndo nitakuja kutumia nguvu mwisho wa siku. Kwa hiyo naomba tu unielewe. Usichokijua mimi ni mtu mbaya. Yaani mimi baba, mimi mtu mbaya. Yaani mimi mtu mbaya nikibadilika na kuwa mnyama, na kuwa simba. Yaani nakuwa simba na kufanya kitu chochote, naweza nikakula rua na ngozi yako nyekundu hiyo.
Ukatoka madamu yani ukachafuka vibaya. Kwa hiyo naomba unielewe, yani naomba unielewe nitakachokuongea. Nataka tuondoke mimi na wewe bila ubishi, bila ugomvi. Tuondoke. Na ukikataa nitakuumiza. Yaani ukikataa nitakuumiza, nitakutolea mbeto hapa, nitakuchoma choma ya tumbo, sijui ya kichwa, shingo na kuchoma choma na kuharibu vibaya. Yaani nielewe kitu ninachokwambia. Sitaki upige kelele, sitaki ufanyaje. Tuondoke mimi na wewe.
Kaka, sitaki naomba niondoke.
Wewe, we. Babla. Babla unifahamu? Babla unifahamu? Babla unijui mimi nani? Babla unifahamu unijui mimi nani? Si ndio? Unifahamu unijui mimi nani? Nitakuharibu. Nitakuharibu, nitakuumiza. Nishakuambia wewe ni wangu, utabaki kuwa wangu. Mimi nakupenda na kuhitaji na nahitaji kuwa na wewe. Unataka kuniambia nini mimi? Eh?
Kaka, nitakuitia mwizi.
We babla unasemaje? Utanitia mwizi? Utaita mwizi? Okay sawa. Mwizi, mwizi, mwizi majirani. Njoo nimpige mwizi. Wako wapi hao majirani? Wako wapi? Wako wapi hao wanaotaka kupiga mwizi? Ita mwizi, ita mwizi nione. We nisikize nikwambie, nitakuharibu. Mimi nina akili mbovu, nimechanganyikiwa. Mama yangu mimi kapata laana kwa sababu nimepata laana kwa sababu ya mama yangu mimi. Unataka kusemaje wewe? Unataka kuniitia mwizi? Si ndio? Utaniitia kelele za mwizi. Okay, mwizi, mwizi, mwizi. Majirani njoeni mwizi. Nipige. Haya nipigeni mwizi. Wako wapi hao majirani ambao unataka kuwaita mwizi? Waite, waite wapige. Mwizi, mtaa mzima unanijua mimi nani? Mtaa mzima unanijua mimi kichwa kibovu. Akili sina, nimechanganyikiwa. Kwa hiyo tunaondoka hatuondoki. Kumbe babake. Tunaondoka hatuondoki mimi na wewe. Eh? Tunaondoka hatuondoki. Sawa eh? Haya tuondoke. Mwizi, mwizi, ita mwizi uone. Ita hizo kelele za mwizi. Afu mwambie yule basha wako mwenye madevu madevu ule aje kukusaidia. Atakukuta geto kule. Utamsimulia kitu nitakachokufanya.
Kijora, mfalume kijora, mi mfalume kijora.
Ah, Mr. Bobo.
Mm.
Hey. Hivi ndugu yangu na taarifa yote unaipata?
Taarifa gani? Jamani sina taarifa yote. Mimi si
Hey, pole sana.
kwani umekuwaje?
Hivi hauna taarifa yoyote hapa mtaani ambayo ilitokea?
Mm. Bwana kwa kweli sina. Yaani hapa saizi nipo kama mgeni yani. Labda kwa sababu ndugu yangu nilikuacha mtaani kwangu ndio unipe sasa yaliyojiri. Yaliyojiri.
Yanayojiri. Kwa hiyo ina maana hujui yani.
I don't know anything.
Hivi hauna taarifa yoyote kwamba Chabi kamkimbiza nani Jaki huyu unapanga?
Eh?
Eh.
Eh?
Kiuyo kaziba defender.
Miguu yangu nisaidie. Kakodi defender miguu.
Ah!
Ko.
Sopo.
Yaani mbabe wa kutembea na visu kapatikana.
Yaani
Kweli dunia kigeugeu.
kwa muda mwingine baba unazingua. Sasa kichwa kuchekesha ni nini?
Ah, kichwa nichekesha, yaani yule mbabe ambaye siku zote akitembea na mabeto hapa. Sawa. Leo kapatikana yeye, jana kapatikana yeye. Ehe, kwa ikawaje?
Sasa unafikiri wangeuana ungekuwa ni vizuri kwa kweli?
Ah, hilo jambo jingine.
Ah, okay, sasa ule binti anakutafuta wewe.
Useme hivyo ujue. Mimi namuogopa yule mwenzio.
Sasa wewe hizi siku mbili tatu ulikuwa wapi kwanza?
Ilikuwa kwa mamako huko. Maana niliona mambo ni mazito, mambo ni mengi, vitu vinanielemea, nikaona sio kweli. Ngoja kwanza nikajichimbie nyumbani. Ikabidi stay zangu nyumbani kimya.
Huku watu wanapanga napangana, wewe huko?
Silijua ndugu yangu upo utafiksi.
Ah?
Ah, wewe ndugu yangu bwana, kufa au fila cha moto utakiona.
Ah?
Sasa kule, utakuja kumwaga mboga na ugali wake. Utakula nini sasa?
Acha. Ah.
Ah, acha hizo mambo bwana.
Sasa ndugu yangu ulivyokaa siku mbili kwa
Kidogo nimeelewa.
Nini sasa wapi?
Huku padogo.
Umenawili baba.
Eh?
Wewe. Hivi unanichukuliaje?
Nani?
Tisa.
Mafua.
Chafya ghafla eh?
Ole.
Naongea na wewe. Unaona mimi kukimbilika.
Uliona nikitoka nimemuweza yule chizi, yule mjinga pale nyumbani atanifanya nini? Eh? Uliona tutamaliza jiji lote ili sitakupata, si ndio? Mjanja wewe baba.
Nenda nyumbani.
Unaenda nyumbani eh? Naongea na wewe, unaenda nyumbani? 9.
Nini?
Unaweza kunikimbia mimi?
Oh, unaulizwa.
Mnakumbatiana, mnapendana sana.
Hapa mimi naulizwa nini?
Wewe aka nini? Mnafiki mkubwa wewe. Si ulisema hujui alipo?
Afu wewe mnafiki, utakuwa mnafiki wewe.
Koma wewe. Mnafiki, mnafiki, unamjua mnafiki wewe?
Huyu hapa.
Wote wawili.
Bobo, huyu hapa.
Ona macho alivyokutoka.
Halo?
Simu inaita.
Nakuja.
Unaenda wapi?
Ha?
Unaenda wapi? Nitabamiza hii simu. Kama unajifanya chizi umeshindikana.
Mteja huyo.
Mteja, hata mimi mwenyewe mteja.
Bobo.
Bobo, nimeuliza jina.
Bobo. Bobo.
Hivi unanichukuliaje? Eh? Unanichukulia poa, wa kukimbilika wewe.
Yeah.
Tulia kama moja. Huu mchezo haukuhusu, tulia kama moja.
Mimi nimetuliaka.
Naongea na wewe. Unaona unaweza kunikimbia?
Nenda nyumbani.
Eh? Baba, naongea na wewe. Eh? Unaona mimi kukimbilika? Eh? Sasa kwa jinsi nilivyohangaika, kwa jinsi nilivyokutafuta, mambo niliyokutana nayo, wallahi nakuapia. Leo utataja hadi kitukuu wako.
Bobo.
Utamtaja hadi kitukuu wako. Sio kwa baba, sio kwa mama. Utanijua mimi ndo nani. Wewe unaona mimi na mtoto mdogo? Eh? Umeona mimi wa kuchezewa? Hasa uliowachezea wote. Nakwambiaje wewe? Wewe kaka ambaye hujitambui na wewe.
Eh?
Wewe mnafiki wewe.
Bobo.
Na macho yako hayo. Kama ungekuwa na akili timamu, ungeenda kumzalisha mwanamke azae mtoto mwenye macho mazuri kama hayo, lakini sio kwa unafiki wenu.
Mafua yamepona kule.
Mafua amepona.
Bobo.
Hmm?
Bobo.
Mama. Simama! Simama.
Niache, niache.
Sasa utaenda kuniambia ulikuwepo wapi? Sawa? Wewe unanichukulia mimi kama mtoto mwenzio. Unanichukulia kama mtoto mwenzio, si ndio?
Hakuna ninachomiliki, mara yana hizi pisi, kingine mi sina, sina, sina. Ndo maana langu jina, jina, jina. Mfalme Kijora, mfalme Kijora, mi mfalme Kijora, mfalme Kijora, mi mfalme Kijora, mfalme Kijora, yeah. Mfalme Kijora, mfalme Kijora, mi mfalme Kijora, mfalme Kijora, mi mfalme Kijora, mfalme Kijora, yeah. Oh yeah.